Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban aizai talaba, karibuni tena wanafunzi katika somo letu la fiqhu al-ibadat. Jana tulianza katika somo letu la kwanza la fiqhu al-ibadat, tulisoma masala ya at-tahara, fiqhu at-tahara na fiqhu al-miyah na ufahamu wa maji. Leo tunakamilisha ile darsa ya kwanza tukiangalia au tukisoma leo ahkamu najasat, ahkamu an-najasat, hukumu za najisi. Katika somo hili la leo tutapata faida au tutafaidika tukimaliza kusoma. Kwanza tutajua maana ya najisi katika lugha ya Kiarabu, kisha sampuli za najisi. Je, najisi ziko aina ngapi? Kisha mwisho tutaangalia namna ya kusafisha zile najisi. Kwa haya ndio malengo ya darasa yetu ya leo. Tukifika mwisho inshallah, tunataraji kila mwanafunzi atakuwa amefaidika na faida hizi ambazo tumezitaja hapa katika utangulizi wetu wa darasa yetu hii ya fiqhu al-ibadat, kufahamu ibada. Wanasema ulama lugha rahimahumullah, an-najasatu lughatan al-qadhara. Najisi katika lugha ya Kiarabu inaitwa uchafu, kila uchafu ambao watu ambao hawapendi wanachukia, basi wanaita kwamba ni najisi. Ama najasatu shar'an, ama najisi katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala, ulamau sharia watuambia ni alqadharatu allati amara ash-shar'u biizalatiha, ni ule uchafu ambao sheria imeamrisha kusafisha. Najisi katika ufahamu wa sheria ni kila uchafu ambao sheria Allah subhanahu wa ta'ala imeamrisha uchafu huo usafishwe, uondoshwe, sawa katika nguo au katika mwili au katika sehemu ya kusali. Hii ndio maana ya uchafu au najisi katika ufahamu wa sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tuje tuangalie anwa'u najasat, zile sampuli za najisi au aina za najisi ni nyingi, na hapa utaona kwamba fuqaha rahimahullah wametaja sampuli nane za najisi, manake aina nane ya najisi. Tutasoma moja baada ya nyingine. Aina ya kwanza ya najisi ni baulul adamiyi wa adharatuhu. Najisi ya kwanza inajulikana mashhur ni mkojo wa mwanadamu na haja yake kubwa, na haja kubwa ya mwanadamu pia inaingia katika ile najisi. Kwa hivyo hiyo ndio ya kwanza. Kwa hadithi ya kuja sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bedawi aliyekuja kutoka mashambani aliingia msikitini akakojoa, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakojoa. Kisha masahaba wakaanza kumsomea na kumpigia makelele na kumlaumu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwacheni aendelee. Kimaliza basi akaamrisha kwamba chukueni maji mwage juu ya hiyo mikojo. Kisha akasema kuambia yule aliyekojoa ambaye alikuwa ni jahil, hajui hukumu ya msikiti, Inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albauli wala alqadari, hakika misikiti haifai Islamu kukojoa ndani yake wala kutia uchafu ndani ya msikiti. Innama hiya lidhikri llahi wassalati wa qiraati alquran, hakika misikiti kazi yake kubwa ni kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu kusali na kusoma Qur'an. Kwa hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mkojo haja kubwa na haja ndogo ni najis, lazima isafishwe kwa maji kama alivyosafisha Mtume wetu Muhammad sallam, aliwaamrisha masahaba kusafisha ule mkojo ambao alikuwa amekojoa yule jahili, mtu ambaye kwamba alikuwa hajui hukumu ya msikiti. Najisi ya pili, damu alhaidh, ni damu ya haidhi, damu ya wanawake katika siku zao za kawaida, ile siku za ada kila mwezi. Damu hii ya hedhi ni najis katika sheria. Kwa hadithi ya Khawla ambayo kwamba imekuja kwa Abu Daud, hadithi sahih. Huyu Khawla alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, laysa li illa thawbun wahidun wa ana ahidhu fi, ya Rasulullah, sina nguo isipokuwa nguo moja peke yake, na nguo moja mimi nikivaa ndio nikitoka na hedhi pia inaingia damu yake hedhi katika hii nguo moja. Je, nitaswali vipi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akamwambia, akamlekeza, akamfundisha, akamwambia, fa idha tahurti faghtasili mawdhi'a ad-dami thumma salli fi, kisha maliza siku zako za damu ya hedhi, ukaona sasa umesafika, oga. Ukimaliza kuoga na ile sehemu ambayo kwamba iliingia damu katika nguo, osha kwa maji, thumma salli fi, kisha swalia kwa hiyo nguo yako moja ambayo kwamba uko nayo. Hapa ndio tukapata dalili kwamba damu ya hedhi ni najis, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha huyu mwanamke asafishe ile sehemu ambayo imeingia ile damu ya hedhi. Najisi ya tatu katika najisi ambazo ulama watuelezea ni baulu wa rawthu alhayawani ghairi maakuli lahm, ni mkojo na choo cha wanyama ambao kwamba au mnyama ambaye haliwi, ambaye nyama yake si halali kuliwa, basi vile vile choo chake ni najis na mikojo yake ni najis. Ikiwa mnyama yote ambaye kwamba haliwi, hii ndio hukumu yake. Wale wanyama ambao kwamba hawaliwi, basi kwa vile nyama zao ni haramu kuliwa, na vile vile mikojo yao na choo chao pia inakuwa ni haramu. Kwa hadithi ya Ibn Mas'ud iliyopokelewa na Al-Bukhari rahimahullah, Ibn Mas'ud asema siku moja nilikuwa na Mtume Muhammad sallam, na Mtume akaenda kufanya haja, akaenda choni, kisha akanituma mimi nimtafutie mawe ya kusafishia. Alikuwa hana maji, basi akatafuta mawe matatu, akapata mawe mawili, kisha akapata na kipande cha choo cha mnyama ambacho kimekauka, ile kinyesi ambacho kimekauka. Akachukua zote tatu akampelekea Mtume sallam. Fa akhadha alhajarain, Mtume sallam akachukua yale mawe mawili, wa alqa rawtha, na akatupa kile choo cha mnyama. Waqala hadha riksun, kisha akasema kumwambia Ibn Mas'ud, hiki choo cha mnyama ni riksun, manake ni najisi, haifai Muislamu kujisafishia. Kwa hadithi hii ikawa ni dalili kwamba kila choo cha mnyama ambaye kwamba haliwi au mikojo yake basi ni najis. Ikiingia katika nguo lazima usafishe ile nguo kama kusafisha najisi nyingine. Aina ya nne Ya najisi ni almaitatu, ni mfu au maiti. Na maiti ni yule mnyama aliyokufa bila kuchinjwa kwa njia ya kisheria, huwa inaitwa almaita. Sawa ni mbuzi, ni ng'ombe, ni ngamia, alikufa tu hivi kama wanaosema alikufa mwenyewe bila kuchinjwa, basi huyo anaitwa maita, na nyama yake inakuwa ni haram, ni najis, haifai Muislamu kula wala haifai kutumia kwa kazi nyingine, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha au ameharimishieni nyinyi Waislamu almaita, kula ile maita ambayo kwamba ni najis, haifai, na vile vile damu mafsuh, damu almasfuh, ambayo damu nyingi iliyotolewa kwa mnyama pia ni haramu, haifai Muislamu kunywa. Atakuja masala haya kuelezea masala ya damu kwa mbele. Almuhim, almaita, yule mnyama aliyokufa mwenyewe bila kuchinjwa, kile kichinjio cha halali kile ya bismillah, kisha ndio achinjwe, lakini alikufa tu kwa maradhi, basi hukumu yake ni hukumu ya najis. Katika maita hapa alulama walfuqaha wasema wayadkhulu fi lmaitati ma qutia min albahimati wa hiya hayatun qabla dhabhiha, na inakuwa au inachukua hukumu ya maita, ile hukumu ya nyama iliyokufa, kila ma qutia, ile nyama iliyokatwa kwa yule mnyama ambao kama yuko hai, mnyama anatembea mzima, aje mtu akate sehemu ya nyama yake ili asaidike nayo, basi hiyo nyama iliyokatwa pia ni maita, manake inakuwa hukumu yake inakuwa ni najis, kwa sababu amekata nyama kabla yule mnyama mwenyewe bado hajachinjwa kisheria. Kwa hiyo hii pia haya ni masala pia takana tuyajue katika kusoma somo hili la fiqh, hasatan ni ahkamu an-najasat. Wayustathna min dhalika, kisha alulama watuambia katika hizo masala ya maita kuna baadhi ya maitat ambayo kwamba ni halal. Asli kwamba maita ni haram, lakini kuna baadhi ambayo sheria imevua au imetoa hukumu yake ni tofauti na ile hukumu ya asli ambayo kwamba kila maita haram, kila maita ambayo kwamba mnyama ni haram au ni najis, kila maita ni najis. Kwa hivyo hapa anasema wayustathna min dhalika, na inatolewa katika sheria hiyo ambao maitatu samaki waljaradi, maita mfu wa samaki, samaki akifa baharini ni tahara, ni safi, ni halal. Waljaradu au waljaradi, vile vile wale nzige pia wakifa ni halali, unaweza kula. Tofauti na wanyama wengine wakifa ni haram, ni najis. Kwa hivyo maitatu samak waljarad, wawili hawa pia katika sheria ni halal, kwa hadithi tuliyosoma kabla hapo, na pia Sheikh ameelezea nyingine hapa aliposema uhillat lana maitatani wa damani, sema Mtume sallam, tumehalalishiwa sisi maiti aina mbili na damu aina mbili, ni halali. Ama almaitatani, ama hizo maiti mbili ambao ni halali, fasamaku waljaradu, samaki na nzige au wanasema parara, wale ambao kwamba wanaliwa hata wakiwa wamekufa basi ni halali. Samaki akifa baharini ni halal, tunakula, si najis. Vile vile aljaradi akifa, kurushia mawe pengine au kapiga kafa, nzige wale pia ni halal. Wa amma damani, ama hizo damu mbili ambazo ni halal, falkabidu wattahal. Kwanza ni ini, ni halal kwa sababu ini lote ni damu. Wattuhalu ni lile wengo la mnyama ni halali, na ini lake pia ni halal. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yametolewa katika ile hukumu kubwa. Asli ya maiti ni haram, asli ya damu ni haram, lakini samaki akifa ni halal. Kifa baharini, afe nje ya bahari, yote yanakuwa ni halal. Aljaradu, yule nzige pia akifa pia ni halal. Damu asili yake hukumu yake ikiwa ni damu nyingi, basi inakuwa ni haram, ni najis. Lakini alkabidu, ile ini ni halal. Watuhalu, na lile wengo ambao kwamba la mnyama pia ni halal. Sampuli ya pili ya maita ambayo ni halal, si najisa. Maitatu ma la nafsa lahu sailatun kadhubab, maiti wa wale wadudu ambao kwamba hawana damu, wadudu mithla adhubab, kama inzi. Inzi ukipiga hivi utamwona hana damu, au albaudha, au huyu baudha pia vile vile hana damu. Gusa pengine ile damu yako ndio anakufa nao hapo hapo, ukimpiga basi utaona hakuna damu. Hawa pia si najis. Lao pengine umemua inzi juu ya nguo yako ikaingia ile damu yake kidogo, basi ile maafun anhu. Au umbu albaudha, ile umbu ukamua kisha ukaona damu kidogo hapa, ile damu yake pia ni maafu anhu. Kwa hadithi ya Mtume sallam, dalili yake anasema, hadithi sahihi iliyokuja kwa Bukhari, idha waqa'a dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmishu kullah, yule inzi akiingia katika chombo cha maji au chombo cha maziwa, falyaghmishu kullah, basi amzamishe ndani, mwingize ndani. Thumma liyatrahu, kisha amtoe, msukume nje. Fa inna fi ahadi janahaihi shifaun, hakika moja katika zile mbawa zake mbili, moja mbawa moja ni shifa, ni dawa. Wa fil akhari daun, na mbawa nyingine ni maradhi. Kwa hiyo ukimtia ndani, basi utakuwa umechanganya ile dawa na maradhi, basi itakuwa yale maradhi yamekwisha. Alkhamisu, sampuli ya tano katika mambo ambayo ni najis, lahmul khinzir, nyama ya huyo khinzir, kama tulivyosoma katika aya ile, wa lahmul khinzir ni haramu pia katika sheria na ni najis, kumgusa wala kumshika pia ni katika vile vitu ambavyo kwamba ni najis, lazima usafishe. Sampuli ya sita, luabul kalbi, ni ule ute wa mbwa, ile mate yake, mate ya mbwa yale ni moja katika najisi, lazima Muislamu ajisafishe. La mbwa pengine atamramba kwa ulimi wake au amguse kwa pua yake toka yale maji maji, basi ile sehemu lazima asafishe. Kwa hadithi sahihi mutafaqun alayhi, Mtume sallam anasema tuhuru inai ahadikum idha walagha alkalbu fihi an yaghsilahu sab'a marrat au lahunna biturab. Asema Rasulullah sallam, usafi wa chombo cha mmoja wenu, kija mbwa akitia mdomo wake ndani au akanywa maji, basi falyaghsilhu sab'a marat, asafishe kile chombo mara saba. Au lahunna biturabi, mara kwanza aanze na kuosha kwa mchanga kwanza, mara kwanza, kisha mara sita zile asafishe kwa maji, ndio kitakuwa kile chombo kitakuwa kisafi. Kwa hivyo haya ndio masala ya mbwa, kwamba mate yake au ute wake ule au mdomo wake akigusa sehemu yoyote, basi inakuwa hukumu yake ni najis, lazima isafishwe mara saba kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najisi ya saba ni almadhi, ni madhi. Na madhi haya ni maji kama tunajua, almadhi ni maji ambayo kwamba yanatoka ima kwa njia ya kufikiria shahawa, matamanio, basi ukasikia yale maji mapesi mapesi yametoka, au pengine ulifanya shahawa lakini sio ile shahwa kubwa ya kumingilia mwanamke, Ukacheza na mwanamke ukastarehe naye bila kumwingilia, basi unaona yale maji meupe ambayo kwamba yanashikana shikana, basi haya pia ni katika najis. Kitoka na madhi, hukumu yake ni usafishe ile sehemu ya madhi ili upake tie maji, basi oshe ile sehemu, kama ni juu ya mwili, ni juu ya nguo, hukumu yake ni kusafisha tu, chukue maji mara moja, ile sehemu ambayo imeingia tie maji pale, uoshe, itakuwa safi. Usiwe pengine uoshe nguo yote, ufue nguo yote, la, inatosha tu ile sehemu ambayo imeingia ile madhi, safisha na maji kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali, tawadha waghsil dhakaraka, basi ukiwa umeingiwa na manii tawadhi na oshe ile sehemu ambayo kwamba imetoka yale madhi. Ya mwisho katika sampuli za najisi ni alwadyu. Alwadyu na hayo ni maji pia yanatoka, maji ambayo kwamba meupe yanatoka baada ya kukojoa. Saa nyingine mtu akikojoa mara nyingine, kisha baadaye anaona maji maji yanatoka matone matone, shakojoa shamaliza kwa muda, nahisi kwamba kuna matone yanatoka. Basi haya katika sheria yanaitwa alwadyu. Alwadyu ni yale maji yanayotoka baada ya kukojoa. Hukumu yake ni kama mkojo, pia ni najis, ni kusafisha tu ile sehemu ambayo kwamba imetoka, au ikiwa imegusa nguo au mwili pia unaosha kama vile kuosha mkojo. Hizi ndizo aina 8 za najisi kama tulivyosema katika somo hili la najisi na kusafisha najisi. Aina hizi 8 ndizo mara nyingi alfuqaha wanaelezea katika vitabu vya fiqh. Pia Sheikh hapa ametutajia kwamba taharatul mani. Pengine mtu aweza akajiuliza, je, mani hukumu yake nini? Mani hukumu yake ni tahara, ni safi. Ni safi, unaweza ka ile nguo ambayo kwamba iliyoingia mani ukaosha kidogo kaenda ukasali, hata kama hukuosha pengine ulilala usiku, ukiamka ile nguo yako imeingia manii na manii yamekauka, yamekuwa yabis, unaweza ukaenda ukasalia, kwa sababu manii hukumu yake ni tahara, ni safi. Tuje katika ile lengo la mwisho ambao ni turuqu tathhiri najasat, zile njia za kusafisha najisi. Je, ni njia gani? Na hapa tumeelezea karibu njia 13 ya kusafisha najisi kwa kiasi. Je, usafisha vipi? Kwanza sema tathiru ardhi almutanajjisa, kusafisha ardhi ambayo imeingia najisi, pengine imeingia mkojo. Kusafisha vipi ardhi? Mtu akikojoa katika ardhi ambayo kwamba ni ya mchanga, basi kusafisha kwake ni kuchukuliwa maji ya mwagio juu yake. Ukimwagia maji, basi ile ardhi itakuwa imesafika. Hii ni moja katika njia ya kusafisha ardhi inapoingia najisi. Au pengine kama ni mtu alikojoa katika ile ardhi kisha ikakaa kwa muda ikakauka, ule mkojo umekauka, umeingia chini, ukakauka na jua, pia inakuwa ni ardhi inakuwa safi. Kwa hadithi inayosema sallam, idha jaffatil ardhu faqad zakat, ardhi ikikauka, ilikuwa na najisi ikakauka kwa jua na upepo, faqad zakat, basi ardhi hiyo itakuwa imekuwa ni safi. Tathiru mai almutanajjis, sampuli ya pili ya kusafisha. Kwanza ilikuwa ni kusafisha ardhi, sasa kusafisha maji ambayo kwamba yana najisi. Ikiwa maji imeingia najisi ndani yake na maji kidogo, basi yanachukuliwa maji mengine mengi yanamwagiwa ndani. Yathuru biidafati ma'in kathirin ilayhi hatta yazula atharu najasa, yanatiwa maji mengine juu yake mpaka ile athari, kama ni harufu ya najisi au ni rangi yake au ni ladha pengine, iondoke, imalizike. Hii ni moja katika njia ya kusafisha maji. Yakiwa kidogo imeingia najisi, basi yanamwagiwa maji mengine juu mpaka ile harufu au athari ya najisi inakwisha. Au pia vile vile kwa wakati wa leo maji yaweza kusafishwa kupitia kwa utaalamu ambao kwamba wa kisasa, at-taqniya alhaditha, kutumia vyombo vya kiteknolojia katika kusafisha, vyombo vya kisasa ambao kwamba pia kuwekewa madawa ndani, changanya madawa, basi maji yawe masafi. Sampuli ya tatu ya njia ya tatu ya kusafisha najisi, tathiru thawbi almutanajjis, kusafisha nguo ambayo kwamba imeingia najisi. Nguo imeingia najisi, je, utasafisha vipi? Yughsalu bilmai, basi inasafishwa na maji. Wayufraku wa yu'saru hatta tazula najasa, unasafisha na maji, unasugua kisha unakamua mpaka ile najisi inakwisha, inakuwa imesafika. Njia ya nne ya kusafisha pia najisi, tathiru alfurush, kusafisha ile godoro kama imeingia mkojo, basi asema tughsalu bilmai, vile vile godoro likiingia mikojo au najisi inasafishwa na maji. Au bilmunadhafati alhaditha, kutumia ule usafi wa kisasa. Kuna vifaa vinatumika vya sabuni na madawa pengine ya kusafishia, basi kule kusuguliwa na kuwa imesafika. Njia ya tano ya kusafisha ni tathiru jildil maitati, kusafisha ile ngozi ya mnyama aliyokufa. Je, tutasafisha vipi? Hii inajulikana, inasafishwa bidibagh, kusafishwa kwa kule kuwekwa madawa fulani, inaoshwa ile ngozi kwa madawa fulani, basi inakuwa ngozi imesafika. Zamani watu walikuwa wakitumia majani, wakitia katika maji kisha ndio wakioshea ile ngozi. Leo alhamdulillah kuna njia nyingi za kusafishia ngozi za kisasa ambao kwamba zinasafisha ngozi. Hiyo ni ngozi kwa yule mnyama anayeliwa. Mnyama anayeliwa ngozi yake ni halal. Ama yule ambaye kwamba haliwi, basi la tahullu dhakatu la yuthiru bidibagh, yule mnyama ambaye kwamba haliwi, basi huyo vile vile ngozi yake si safi, haisafiki kwa sababu asili yake kwamba ni najis, haifai kuliwa nyama yake, basi na ngozi yake pia hukumu ni hiyo. Vile vile katika tariqa sadisa, njia ya sita ya kusafisha najisi, tathiru bauli albinti au alghulami alladhi lam yakul at'ama, kusafisha mkojo wa mtoto mdogo, imma binti au ibnu, msichana au mvulana. Yughsalu baulu albinti, ikiwa ni mikojo ya msichana mdogo ambaye kwamba bado hajakula chakula, mdogo sana, anaendelea kunyonya au kunywa maziwa, basi akikojoa katika nguo, ile nguo inasafishwa, inasuguliwa vizuri. Ama baulu sabii fayakfi fihi arrash, ama ikiwa ni mkojo wa mtoto wa kiume, basi inatosha tu kule kurushia maji juu mara moja hivi, na ile sehemu itakuwa imesafika. Ya saba, njia ya kusafisha, tathiru ma walagha fihi alkalb, kusafisha kile chombo au sehemu ambapo kwamba ule mbwa ameramba, pia anasafishwa kwa kuosha mara saba kama tulivyosoma. Kusafisha madhi na wadhi vile vile unasafisha kwa maji. Viatu pia unasafisha kwa kusugua juu ya ardhi kama tulivyosoma. Nguo ya mwanamke ile ndefu inasafika kila kitembea na mchanga. Vile vile chakula ambacho kwamba kiingia ndani yake chakula kilichokauka kiingia najisi, basi inatolewa ile najisi, inakuwa ni safi. Vile vile kitaka kusafisha vioo, mbao ambayo imeingia mikojo, ima kwa kupangusa au kupangusa na maji, basi itakuwa zote hizo zimesafika. Hizi ni njia 13 ambazo zimeelezewa katika kitabu hichi, na inshallah kila mwanafunzi atapata kitabu hiki, atakisoma na atazipitia hizi njia 13 za kusafishia, ili ukiwa inshallah taka kitokewa na matokeo kama haya, basi ujue utasafisha vipi vizuri kulingana na vile sheria ili watuamrishe Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Ikiwa bado tuendelea katika baada tulipozungumzia zile an-najasat, ahkamu najasat, tunaingia katika masala mengine ambayo kwamba yanaitwa al-asaru. Al-asaru ni yale makombo au yale maji pengine yamekunywa na mnyama yakabaki katika chombo, inaitwa al-asar. Hapa anasema al-ulama, al-asaru ma baqiya fi al-ina'i ba'da shurbi sharibi minhu. Iliyo asar ni kile yale maji yaliyobaki katika chombo baada ya mtu amekunywa akabaki pale, au mnyama alikunywa akabaki katika kama ni chombo cha maji tuseme kama beseni vile, kanywa kisha akabakisha. Sasa yale mabaki yale ndio yanaitwa al-asar. Asema al-asaru, al-aslu fi al-asari at-tahara, kwamba asli katika sheria yale makombo au yale maji yaliyobaki baada ya mtu kunywa ni tahara, yote ni tahara, ila ma dalla dalilu ala najasati, isipokuwa yale ambayo kwamba dalili imekuja katika sheria ya kuelezea kwamba haya au sampuli hii ya makombo ni najisi. Tutakuja kuelezea shekhe hapa. Kwanza anaanza kuelezea al-asaru tahira, zile asaru tahira, ay yale mabaki ya maji yalobaki baada ya mtu kunywa au nyama ambayo ni tahira. Na hapa ametaja sampuli tatu. Su'rul adami, ya kwanza ni makombo ya mwanadamu akinywa maji akibakisha katika chombo ni tahira. Wa su'rul hirra, na vile vile maji yaliyokunywa paka kisha yakabaki katika chombo ni masafi. Wa su'ru makuli lahmi wa nahwihi, na vile vile makombo ya kila mnyama anayeliwa, mnyama yote kama makuli lahma, kama ng'ombe, mbuzi, ngamia, basi wote hawa wakinywa wakibakisha maji, maji ni masafi, unaweza kujisafishia, kutawadhia pia kama kawaida, kuogea, kwa sababu ni maji masafi. Kwa hivyo hizi ni sampuli tatu za asaru tahira kama alivyosema hapa Surul Adami ya kwanza alif, kwa hadithi ya Mtume sallam aliposema kwamba anna nabii sallam kana yashrabu min suri Aisha radhiallahu anha wa hiya haid. Mtume sallam alikuwa akinywa yale maji ambao Aisha amekunywa katika glasi akabakisha, kisha Mtume sallam anakuja anakunywa yale yale maji alikunywa Aisha, na hali kwamba Aisha alikuwa wahia haidh, alikuwa katika siku zake za damu ya haidhi. Ikiwa pengine ile damu ya haidhi inaathiri mpaka chombo ikafanya najis au yale maji yaliyobaki, basi Mtume wetu Muhammad sallam angekunywa haya maji ya Aisha, lakini kule kunywa yale maji yaliyobakisha Aisha kuonyesha kwamba kila kinachobakishwa na mwanadamu ni tahira, ni kisafi. Ya pili ni suru alhirra, katika zile mabaki ya maji ya masafi ni huyu paka ambaye kwamba tunaishi naye majumbani. Pia paka akinywa akibakisha katika chombo, yale maji ni masafi, waweza kuendea chooni, kutawadhia, kufanya kila kitu. Ya tatu ambayo kwamba katika asaru tahira, yale mabaki ambayo ni masafi ni suru ma yukalu maakulu lahmi, ni yale mabaki ya maji ya mnyama au kila mnyama anaye halali ambaye kwamba anaeliwa nyama yake ni halali, basi wote wanaingia katika masala haya kwamba ni tahara, unaweza kunywa, kufanya mambo mengine. Kisha hapa wakazidisha akasema walbighala walhamira, vile vile farasi na ule mdogo wa farasi ambao kwamba anaitwa albaghl, na vile vile alhamir pia sukuri yao ni tahara, kwa sababu wanaishi na sisi, ingawa nyama ya huyu hamir au punda si halali nyama yake, lakini akinywa maji yale maji ni masafi. Wasiba vile vile na wale wanyama ambao kwamba wa mwitu pia wakinywa katika maji yale yakibaki pia ni katika maji ambayo kwamba maji ni masafi.
Wajawarihi tayri wa nahwi, vile vile wale ndege ambao kwamba wanaoshika wanyama wale kubwa kubwa pia wakinywa pia ni maji masafi. Kwa hivyo haya ndio maji masafi au makombo ya maji yaliyobaki baada ya kunywa mwanadamu au mnyama. Sampuli tatu hizi. Kisha tuje katika al-asaru najisa, yale makombo ambayo kwamba ni najisi, ambayo kwamba haifai Waislamu, mnyama huyu akinywa akibakisha basi ni najisi, hukumu yake haifai kutumia. Moja ni surul kalbi, ni yale makombo ya mbwa, yule jibwa akinywa katika maji, basi yale maji atakobaki ni najisi, kwa sababu mbwa mwenyewe ni najisi. Wa surul khinzir, ya pili ni makombo ya huyu nguruwe, na nguruwe vile vile akinywa maji akibakisha maji yale yanakuwa ni najisi. Kwa hivyo katika zile asar an-najisa ni mbili peke yake, makombo ambayo ni najisi ni sampuli mbili. Makombo ya kwanza ni ya mbwa, ni najis, na ya pili ni nguruwe akinywa maji akibakisha na ni najis, yale maji lazima yamwagwe na kile chombo kisafishwe vizuri. Haya ndio masala ya makombo au yale maji yanayobaki baada ya mwanadamu kunywa au mnyama. Tukaenda mbele katika masala ya tahara, vile vile ni masala al-aniya ya vyombo. Ma hiya al-aniya? Wasema hapa al-fuqaha rahimahumullah, al-aniyatu hiya al-awiya. Aniya ni vile vyombo allati yuhfadhu fiha al-ma'u wa ghayruhu, vile vyombo ambavyo kwamba tunaweka maji ndani yake, tunahifadhia maji. Bado tuko katika tahara, kwa sababu tahara tunahitaji maji kusafishia yale najisi, na maji lazima tunahitaji chombo. Sasa kile chombo hukumu yake katika sheria. Na hapa ndugu zangu wanafunzi, tunaona kwamba sheria hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria ya Kiislamu ni sheria ambayo kwamba imezungumzia maisha ya mwanadamu kwa upana zaidi, mpaka vyombo pia, ili ajue chombo gani kizuri, chombo gani kisafi na chombo gani si kisafi, ili akiweka maji yake pale basi ajue kwamba ana uhakika anaweka maji katika chombo ambacho kisheria ni kisafi. Asema hapa istimalu aniyati dhahabi wal fidda, hukumu ya kutumia vyombo vya dhahabu na vyombo vya fidda, vyombo vya silva. Je, hukumu yake nini? Kwanza fil akli washurb, hukumu yake kutumia vyombo vya dhahabu na vya fedha kwa ajili ya kuweka chakula au kuweka maji, vinywaji. Asema yuhramu istimaluha, ni haramu, ni haramu Muislamu kutumia vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya kinywaji, kunywa maji ni haramu moja kwa moja, haifai kutumia, kwa hadithi sahihi ambayo kwamba imetajwa hapa kwamba msitumie, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda wala takulu fi sihafihim, msitumie vyombo vya dhahabu na fidda, wala msile katika sahani za ambazo zimetengenezwa na dhahabu na fidda. Fa inna lahum fi dunya wa lana fil akhirah, basi hivyo vyombo vya dhahabu na fidda ni vya makafiri hapa duniani. Makafiri hapa duniani wao wanafanya vile wanavyotaka, wala na fil akhirah, sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tukiingia peponi, basi vile vyombo vyetu vyote, vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, ndio tutakuwa vyombo vya watu wa peponi siku ya Kiyama. Kwa hii ndio hadithi ambayo kwamba ya kukataza ya kutumia vyombo vya dhahabu ima kwa ajili ya kula au kwa ajili ya kunywa. Ya pili katika matumizi ya vyombo vya dhahabu, asema hapa fi ghairi al-akli washurb, je, kutumia vyombo vya dhahabu kwa sio njia ya kula wala ya kunywa, tumia kwa njia nyingine. Asema hapa yajuzu istimalu fi ghairi al-akli washurbi kalwudhui wa ghairihi, yafaa kutumia kile chombo cha fedha istimaluha fi ghairi al-akli washurb, Tumia chombo hichi katika sio kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya kinywaji, kaludhui wa ghairihi, kama chombo cha udhu pengine chia maji ndani tawadhie. Imekuja hadithi ya Ummu Salama aliposema kana inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juljulun min fidda fihi sha'ratu min sha'rati nabi sallam, alikuwa Mtume sallam ana chombo kidogo hivi ambapo kwamba alikuwa akiweka ndani yake chombo kidogo, inau saghirun yushbihu aljaras, chombo kidogo kinafanana na ile kengele ile jaras. Basi alikuwa Ummu Salama akiweka zile nyele za Mtume sallam pale ndani kuonyesha kwamba fidha inafaa kutumika, hiyo chombo cha fidha, lakini chombo cha dhahabu inabaki pale pale kwamba haifai. Hii ni moja katika masala ya vyombo. Istimalu al-inai almalhumi bilfidda, kutumia chombo ambacho kwamba kimejazwa na fidha, chombo cha kawaida cha chuma, lakini kimevunjika mahali kisha ile ikashikanishwa na ile sehemu ile ambayo kwamba iliyovunjika ikawekwa ile fidha. Yajuzu istimalu al-inai almalhumi bilfidda alyasira, inafaa kutumia chombo ambacho kimeunganishwa na kutumia ile fidha ambayo ni kidogo, kama ilivyokuja katika hadithi hii ya Mtume sallam, alikuwa na chombo chake kama glasi vile ikavunjika, kisha ile sehemu iliyovunjika ile ikajazwa na fidha, ikawa ni inafaa kwamba kule kutumia chombo ambacho kimeunganishwa na fidha. Kwa hivyo haya ndio masala ya vyombo ameelezea Sheikh hapa kwa ufupi. Ama lubsu dhahabi lirijali, hapa kuna tambiha sema haifai wanaume kuvaa dhahabu, ni haram, na ni halali kwa wanawake kuvaa dhahabu kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Tukimaliza katika vyombo, tunakwenda katika ahkamu qadai alhaja, ahkamu za kuingia choni kama ilivyokuja katika somo hili la leo, kukamilisha somo tulioanza nalo, yale ambayo kwamba yanafaa kufanya kuingia choni na yale ambayo kwamba ni haramu na yale ambao ni wajibu. Tutazungumzia masala haya kwa ufupi hapa na mambo ambayo ni makruh kuingia choni haifai Muislamu kufanya. Kwanza tuanze na ma yajibu inda qada'i alhaja, mambo ambayo ni wajibu Muislamu akiingia choni. Wajibu manake lazima afanye, ukiacha kufanya basi utapata madhambi. Hii ndio maana alwajib. Alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, kama wanaosema alulama. Wajib ni lile jambo ambalo ukifanya unapata thawabu na ukiliacha unapata madhambi. Kwa hivyo, kwanza katika mambo ambayo ni wajibu ukiingia choni Uislamu ni satru al-awra anin nasi athnaa qada al-haja, ni kule kujisitiri, kujisitiri mwili wako usionekane na watu pale umeingia choni katika kutekeleza kwenda kufanya ile haja yako, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema satru ma baina a'yuni al-jinni wa awrati bani adama idha dakhala ahaduhum al-khala an yaqula bismillah. Ile hifadhi baina ya a'yuni al-jinn, kujihifadhi huyu mwanadamu na macho ya majini akiingia choni, basi ni pale akiingia choni aseme bismillah. Aseme bismillah, atakuwa ashajistiri na wale ambao walioko choni pale. Pia ile dua ambayo itakuja katika sunna, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi, ujikinge na shari ya hawa walioko ndani choni. Na kujikinga na mwanadamu ni kule kuingia mahali ambapo kwamba ni stara, umehifadhika, huonekani na mtu mwingine. Hii ni moja katika mambo wajibu, kujistiri usionekane na watu. Jambo la pili ni wajibu ukiingia chooni, atanazuhu an isabati najasati li thawbi au badani, ni kule kujihifadhi na kujiepusha na najasa, ile najisi isiingie katika mwili wako wala isiingie katika nguo yako. Kae chooni vizuri, uwe Mwangalifu ukiwa chooni, angalia nguo zako vizuri, weke mahali pazuri, na ukikojoa pengine ule mkojo usiingie katika mwili wako, kama hadithi iliyokuja Mtume swalla sallam, wale watu wawili walikuwa wakiadhibiwa katika kaburi. Mmoja akasema ni yule ambaye kwamba alikuwa duniani kule akiingia chooni basi hajisafishi na mikojo, ima anakojoa haraka haraka, mkojo unaingia katika mwili, katika nguo, basi adhabu yake ni kubwa. Jambo la tatu la wajib, alistinjaa wal istijmar, ni kujisafisha kwa maji au kujisafisha kwa mawe. Hii ni katika mambo ni wajib. Kisha kufanya haja yako ile haja kubwa, haja ndogo. Kwanza kama kuna maji basi ujisafishe na maji. Kama maji yamekosekana hakuna, basi ujisafishe kwa kutumia mawe, kama hadithi zilizokuja hapa sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukienda katika ma yuhramu inda qada'i alhaja, mambo ambayo kwamba ni haramu tukiwa chooni, haifai Muislamu kufanya. Moja, istiqbalu qibla, kuelekea qibla, wastidbariha, kuelekea qibla ukiwa chooni, au kupatia qibla mgongo wako, uwe kwa maelekeo huko na qibla kiko nyuma ya mgongo wako, pia haifai, ni haramu kwa hadithi sahihi iliyokuja hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa ni katika taban hukumu hii ya kuelekea haifai kibla na kupatia mgongo ikiwa katika sehemu ambayo ni sahara, sehemu wazi, au ni baharini, au ni sehemu uwanja mkubwa hakuna stara yote, basi haifai kuelekea kibla au kupatia kibla mgongo. Ama fil bunyani, au kiokochoni, choo kiko ndani ya nyumba kimejengewa, basi hiyo ni mubah, inaruhusiwa, lakini fal afdalu tarku dhalika, bora zaidi uachane nayo, usielekee upande huo wa qibla, wala usipatie qibla mgongo wako. Jambo la pili ambalo ni haramu, qada'u alhajati fi turuqi nnasi, kwenda choni au kufanya haja yako katika sehemu ya barabara watu wanapita, kwa kojoa pale haifai, ni haramu. Wa dhillihim, au sehemu watu wanakaa maskani yao wanakusanyika pale, amakin ijtimaihim, ukaenda kwa kojoa ni haramu, haifai, lazima ujiepushe, ni laana kubwa hiyo katika sheria, haifai Muislamu ajiepushe. Jambo la tatu ni haram, albaulu fil ma'i thabiti, ni kukojoa katika maji yaliyokaa. Maji yamekaa sehemu watu wanasaidika nayo, wanafaidika nayo, basi ukaenda ukakojoa, hiyo ni haramu, haifai. Na ni katika moja ambapo kwamba napata madhambi makubwa. Jambo la nne ambalo kwamba haifai Muislamu kuingia choni, yuhramu dukhulu bilmushafi ila alhamam, ni haramu Muislamu kuingia choni akiwa amebeba msahafu. Msahafu mfukoni, pengine ingia na choni haifai, ni haramu. Na ukiingia nao basi utapata madhambi kwa sababu umefanya jambo la haramu. Haya ni mambo ambayo ni haramu, yatakana Muislamu ajikinge nayo pale anapoingia choni. Ajue kwamba kuingia choni ni katika ibada, kule kwenda choni pia ni ibada, qadha al-haja. Ukifanya au ukienda choni kama alivyokwenda Mtume wetu Muhammad sallam, ukafuata zile sunna zake zote, utapata thawabu. Na ukienda kinyume, ukikosea, basi utakuwa ni mwenye kupata madhambi. Ma yustahabu inda qada al-haja, yale mambo ambayo ni sunna ukiingia choni mazuri kufanya. Alibtiadu ani nnas inda qada alhajati fi sahrai, uende mbali kabisa ukiwa utakwenda choni na sehemu ambayo kwamba ni wazi, jangwa pengine, basi uende mbali, usionekane na watu. Sunna ya pili ambayo ni mzuri pia kufanya, an yaqula inda dukhul hamami, ni kusema, kusoma dua hii ukiingia choni, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako wewe na majini wa kiume na majini wa kike. Weke kinga hii Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ni taqdimu arrijli alyusra inda dukhuli alhamam, ukiingia choni utangulize mguu wa kulia na ukitoka utoke na mguu wa kushoto. Ukiingia choni uingie na mguu wa kushoto, afwan, ukiingia uingie na mguu wa kushoto, ukitoka utoke na mguu wa kulia. Sunna nyingine, ukitoka useme ghufranaka ghufranaka, ombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yukrahu inda qada alhaja, mambo ambayo ni makruh. Na mwisho hii katika qada alhaja, mambo ambayo kama ni makruh Muislamu atakana asifanye ni alkalamu halu qada alhajati au mukhatabati alakharin, Kule kuzungumza ukiwa chooni huku unazungumza na watu wengine, wewe uko chooni huku unapiga story, hiyo haifai, jambo makruh, si vizuri kufanya. Subiri, ukimaliza haja zako, ukitoka nje utazungumza yale maneno ambayo utaka kuzungumza. Jambo la pili ambalo ni makruh, si vizuri ukiwa chooni, adkhulu bi shay'in fihi dhikrullah, uingie chooni na huku umebeba kitu, karatasi pengine imeandikwa jina la Mwenyezi Mungu, au pete pengine imeandikwa jina la Mwenyezi Mungu, kitu chochote hapo kwamba kuna maandishi ya Qur'ani pia haifai. Jambo la tatu ambalo ni makruh, masul farji bil yadi al-yumna au listinja au listijmar, kushika tupu yako kwa mkono wa kulia, maana kusafisha kutumia mkono wa kulia pia ni makruh, haifai Muislamu, bali atumie mkono wake wa kushoto, ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho makruh, albaulu fi shuquqi wal juhuri, haifai Muislamu kukojoa katika sehemu kama kuna tundu za wale wadudu ambao akikojoa pale aweza katoka pengine akamdhuru. Kwa hiyo pia jiepushe ili usipate madhara kukojoa katika sehemu zile. Alistijmaru walistinja, istinja na istijmar. Je, istinja ni nini na istijmaru ni nini? Alistinja ni kuondosha najisi ya mbele au ya nyuma kwa kutumia maji. Hii ndio maana istinja. Ukisikia istinja maana yake ni kutumia maji kusafishia najisi ima ya mbele, ile najisi ndogo, au seme ile haja ndogo au haja kubwa kwa kutumia maji. Wal istijmaru, na istijmaru nani kutumia mawe kama hakuna maji, kutumia maji kusafishia ile haja ndogo, haja kubwa, haja ndogo au kubwa kwa kutumia mawe. Hii ndio maana istinja wal istijmar. Ukisikia istinja kutumia maji, na ukisikia istijmar ni kutumia mawe kwa ajili ya kujisafisha zile najisi ima kubwa au haja kubwa au haja ndogo. Hukumu istinja wal istijmar, ya hukumu yake ni hukumu yake katika sheria ni kwamba inafaa, yafaa kujisafisha kwa maji, kujisafisha kwa mawe, na bora zaidi kama maji yako basi tumia maji, mawe ni baadaye, au kama hakuna mawe basi tutatumia vile vitu vingine kama vile toilet paper. Ukiingia chooni kuna zile karatasi za kujisafishia pia zinachukua hukumu moja. Wayajuzu liktifa bilistijmari wahdahu bishartaini, na yafaa kujisafisha kwa kutumia maji, kutumia mawe kwa masharti mawili. Sharti ya kwanza, an la yataadda albaulu au alghaitu almawdhi almu'tad likhuruj, lazima hakikishe kwamba ule mkojo unaposafisha usizidi ule mkojo kawa ukafika kila sehemu. Ukifika kila sehemu basi mawe hawezi safisha. Ule mkojo ukianza kuingia katika sehemu za ile tupu yako, sehemu nyingine itakuwa haifai mpaka usafishe na maji. Au alghait, vile vile haja kubwa, ikiwa si sehemu moja imesambazika, maana imeenda kila sehemu, basi lazima utafute maji. Sharti ya pili, an yakuna alistijmaru bi thalathi masahat fasaida, na istijmar kusafisha kwa mawe ni uanze kwa mawe matatu au usafishe ufute mara tatu, kisha ukiona bado basi utaongeza tatu, kisha tano, mara saba, mara tisa, utakwenda na witri. Sawa ni haja kubwa au ni haja ndogo. Alhikma, nini hikma ya kuosha najisi kwa maji au ya kusafisha najisi kwa mawe? Ni atatahuru wa izalatu najas. Hikma kubwa ni kule kujisafisha na kuondosha ile najisi na kujiepusha pia na yale maradhi ambayo yanatokana na ile najisi. Lau itabaki pale ile sehemu iweze ikaleta maradhi mengine. Sasa sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala imetuwekea utaratibu huu, ukiingia chooni Muislamu basi ajisafishe vizuri ili sije akadhurika akapata maradhi akamsumbua kwa sababu ya kuacha ile najisi imebaki pale kwa muda mrefu ikaleta mambo mengine. Shurutu ma yustajmaru bihi, na mwisho katika qadhaul haja, yale masharti vile vile ya Vile vitu ambavyo kwamba unatumia kwa ajili ya kujisafishia, sawa ni mawe au ni karatasi zile au kitambara. Hapa wametaja fuqaha sharti tano. Sharti ya kwanza, an yakuna tahiran, lazima kile unachotumia kwa ajili ya kujisafishia istijmar, sawa ni mawe au ni karatasi au kitambara, basi lazima kiwe ni kisafi kwanza. Fala yasihu binajisin, haifai kutumia kwa usafi kwa kitu ambacho kwamba asili yake kina najisi, maana kitakuchafua wewe pia. Kwa hiyo lazima kiwe ni kitu kisafi. Sharti ya pili, an yakuna mubahan fala yasihu bimuharrami, lazima kila kitu unachotumia kiwe ni kitu ambacho kwamba cha halali cha mubah. Haifai kutumia pengine karatasi ya haramu ambayo kwamba imeibwa au karatasi ambayo kwamba ina uchafu ambao si halali katika sheria kujisafishia. Ya sharti ya tatu, an yakuna munadhifan limawdhi'i najasati, lazima hakikisha kwamba ile karatasi au ile mawe itasafisha ile sehemu ya najisi vizuri, kama ni haja kubwa au ni haja ndogo, basi hakikisha kwamba itakuwa imesafisha ile sehemu mpaka imekuwa safi kabisa. Sharti ya nne kwa vile vitu ambavyo kwamba vinatumika kwa usafi, alla yakuna azman wala rauthan, visiwe vile vitu vya kujisafishia siwe ni mfupa wa mnyama, wala rauthan, wala choo cha mnyama. Zote hizo mbili hazifai. Kama tulivyozungumzia kule mbele kwamba ile choo cha mnyama kama tulivyokuja kule haifai, ni haramu kwa sababu ni najis, kwa hiyo haifai kujisafishia. Tena ule hasatan ule mnyama ambao kwamba ma la yukalu lahmuhu, ule mnyama ambao kwamba haifai kuliwa nyama yake, ambayo si halal. Na hapa pia imekuja tena katika masala ya istijmar, kujisafisha kwa mawe au kwa vitambara au kwa karatasi yafaa, lakini kutumia mfupa kwa ajili ya kujisafishia mkojo au haja kubwa, au kutumia choo cha wanyama kusafisha mkojo au haja kubwa, pia katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekatazwa. Ya sharti ya mwisho, an la yakuna shay'an muhtaraman kataami au waraqi kutiba fi shay'un muhtaram, isiwe kile unachotumia kwa ajili ya usafi kujisafishia isiwe ni kitu ambacho kwamba muhtarama, kitu ambacho kwamba cha kuheshimiwa, kinaheshimiwa. Kwa mfano kama kataami, kama chakula ambacho kimekauka ikawa kigumu kabisa, sasa ukachukua wewe ukaanza kufanyia istijmar, kufanyia usafi, haifai, itakuwa kufanya jambo la haram. Ni kama kukufuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haifai kama ni chakula au waraqin kutiba fihi shay muhtaram, au ni karatasi imeandikwa pengine Qur'ani, aya za Qur'ani au hadithi au maneno mazuri ambayo kwamba ya faida. Kwa hivyo vitu hivi vyote havifai kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba vinaheshimika katika maisha huyu mwanadamu. Kwa hiyo haya ndio masharti ya kuhakikisha kile kitu ambacho kwamba anachotumia kwa ajili ya kufanya istijmar. Wa mimma yajuzu alistijmaru bihi alhijaratu at-tahiratu walmanadilu walwaraqu an-nadhifu walqimash, kwamba yale mambo ambayo yanafaa, vitu ambavyo vinafaa Muislamu kujisafishia ni ile mawe safi, kitambara au karatasi ile za choni au karatasi za kawaida pia safi, pia vinatosha. Muislamu akiingia choni basi aweze kujisafishia na usafi wake utakuwa uko sawa. Hapa ndiyo Sheikh amekamilisha fuqaha somo hili la qadha al-haja, kisha utupa faida ya mwisho hapa akisema fawaidun la yustanja min khuruji rih. Si lazima Muislamu kujisafisha pale anapotoka na upepo. Kutoka na upepo katika tupu ya nyuma, si lazima ufanye istinja wala istijmar, kwa sababu upepo si najisi kama ile najisi tunaoijua kama haja kubwa.
Faida nyingine ya pili, alistinjaa afdalu min alistijmari, kusafisha kwa maji ni bora zaidi kushinda kujisafisha na vitu vingine. Wallahu a'lam. Bado tuko katika fiqh ya tahara, kusoma na kufahamu tahara. Alfuqaha rahmatullah alayhim watukumbusha, watusomesha kwamba katika utahara, kujisafisha, kuna zile sunanu alfitra, zile sunna za kimaumbile. Sunna za kimaumbile ni moja katika usafi. Alulama rahmatullah alayhim wanazungumzia mara nyingi katika babu tahara, mlango unazungumzia masala ya tahara. Na katika kitabu hiki cha Fiqh al-Ibadat, Sheikh hapa ameelezea karibu sunna zile za fitra au sunna za kimaumbile, sunna kumi. Sunna kumi tutaelezea kwa ufupi, kisha tutaangalia kwa ufafanuzi zaidi sunna hizi kumi. Kwanza, sunna ya kwanza ni asiwaku, ni kule kupiga mswaki, sunna ya kwanza. Kisha almadmadhatu, sunna ya pili ni kusukutua maji, kutia maji mdomoni na kutoa. Sunna ya tatu alistinjao, ni kujiosha ukienda choni, kujiosha kwa maji, kusafisha kwa maji. Sunna ya nne ni qasu sharibi wa ihfauhu, ni kupunguza mashurubu, na kufanya madogo kabisa. Sunna ya tano katika sunnatul fitra ni ifau lihya, kule kufuga zile ndevu. Sunna sita ni alistihdadu, ni kule kutahiri au kutahiriwa. Alkhitan, alkhitan ni kutahiriwa. Istihdad ni kule kunyoa zile nywele za sehemu ya siri. Hii ni sunna ya sita. Ya saba ni kutahiriwa. Sunna ya nane ni taqlimu al-adhafiri, ni kukata zile kucha. Pia katika sunna ya fitra ni mambo ya kimaumbile, kila mmoja anahitaji kufanya mambo haya. Sunna ya tisa ni natful ibti, ni kusumua zile nywele za makwapa. Sunna ya mwisho ya 10 ni qasul baramiji, ni kuosha sehemu zenye mafundo mafundo katika vidole. Tutakuja kuelezea kwa urefu masala haya. Ya kwanza shekhe hapa akianza akisema sunanul fitra, hizo sunna za kimaumbile ni sunna gani? Asema ni alkhisalu allati fatara Allahu an-nasa alaiha, ni zile sifa au zile maumbile ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia watu maumbile hayo, walati yakmulu almar'u biha, na maumbile hayo ndiyo yanafanya mwanadamu akamilike, hata yakuna ala afdali sifati wa ajmal hayat, mpaka yule mwanadamu akisafisha vitu hivi basi anakuwa katika yale maumbile mazuri zaidi, anasifia kwamba ni mwanadamu aliyokamilika. Na zimekuja katika hadithi nyingi kuelezea sunna hizi. Tuanze na hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hadithi sahih iliyopokelewa na Muslim rahimahullah, asema sallallahu alaihi wasallam, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika fitra, katika maumbile ya mwanadamu anahitaji mambo hayo 10 ajisafishe, ima kusafisha kwa kuziondosha kabisa, kusafisha kuzibakisha. Katika mambo ya 10 asema qasu sharibi wa ifau lihyati wasiwaki wastinshaqi lmai wa qasu ladfari wa qasu lbaramiji wa nasfu libti wa halqu lanati wa intiqasu lmai walmadmad. Yale mambo 10 tuliyosoma ndiyo yametajwa katika hadithi hii, shahidi ya kuonyesha kwamba mambo 10 au hizi sunna za kimaumbile zote zimekuja katika hadithi hii ya Aisha Imekusanya mambo yote 10. Tukianza na jambo la kwanza la siwak, ni kupiga mswaki. Kama tunavyojua siwak ni jambo la kawaida, kila mmoja anapiga mswaki, na hapa amekuja siwak ni udun au nahwuhu min shajari al-araki, na mswaki uliokusudiwa mara nyingi ni ule mswaki wa kipande wa sunna ambao unasafishia meno, liizalati ma ya'laqu biha min al-at'ima war-rawahi. Lengo la kupiga mswaki ni kuondosha zile harufu mbaya au vile vyakula vinabaki katika meno, sasa unasafisha. Na asiwaku masnun fi jamii al-awqati, na kupiga mswaki ni sunna katika nyakati zote, lakini kuna nyakati ambazo ni sunna muakkada, imetiliwa nguvu zaidi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipiga mswaki sana. Inda alwudhui, wakati wa kutawadha pale ni sunna. Kabla hujatawadha basi ni sunna kupiga mswaki, kwa hadithi yake Mtume sallam aliposema, laula nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu, lau singesikia uzito au singeona uzito kwa umma wangu, basi ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotawadha. Kamaanisha kwamba ni sunna, sio wajibu. Vile vile ni sunna inda salati, sunna muakkada wakati wa kusimama kuswali pale. Pia imekuja katika riwaya inda kulli salati, katika kila wanaposimama kuswali basi ni wapige mswaki. Jambo la tatu vile vile inda dukhuli manzili, ni sunna pia wakati unapoingia nyumbani upige mswaki, kama hadithi ya Aisha inayozungumzia kuzungumzia maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa akiingia nyumbani kwanza akianza kana yabdau bisiwak, alikuwa akianza kwanza akipiga mswaki. Inda lintibahi minan nawm, vile vile ni sunna muakkada ya kupiga mswaki pale unapoingia, unapoamka usingizini, ni sunna unapoamka usingizini. Sisi mara nyingi kupiga mswaki wetu ni pale tunapoamka usingizini, lakini hizi sunna nyingine hatuzijui. Sunna ya mwisho kupiga mswaki inda qiraati alqurani, pale unapotaka kusoma Qur'an, basi hiyo ni sunna pia. Muislamu atakana atangulize kupiga mswaki, kwa sababu anasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na anazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asafishe mdomo wake, asafishe kinywa chake ili aweze kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa mdomo wake ni msafi. Hizi ni sunna za mswaki, ambapo mswaki asiwaki ni sunna ya kwanza ya maumbile katika zile sunna 10. Tumesema sunna 10 ambapo kwamba za kimaumbile, moja ni asiwaki. Sunna ya pili ya kimaumbile almadmadhatu walistinshaq, kule kutoa maji, kutia mdomoni, kusafisha mdomo, kisha kutema na kuingiza maji ndani ya pua na kutoa. Hii pia ni katika sunna kubwa kabisa, hasatan katika wakati ukiwa unatawadha, basi usiache kufanya madmadha al-istinshaq, sababu ni jambo ambalo limetiliwa mkazo zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna nyingine ni al-istinja, kule kwenda choni. Kila mmoja akienda choni lazima jisafishe. Kwa ni jambo la kimaumbile. Kimaumbile maana kila mwanadamu anahitaji, hawezi kuishi bila ya kufanya mambo haya. Kwa hivyo alistinjao ni kule izalatu athari ma kharaja min alqubuli au ad-duburi bilma'i tahuri, ni kusafisha najisi ya mbele, najisi kubwa, najisi ndogo, kwa kutumia maji masafi. Hii maana istinja. Sunna nyingine ya kimaumbile qasu sharibi wa ifauhu, ni kule kupunguza mashurubu haya na kuacha zile ndogo kabisa, katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa alikuwa akipunguza shurubu yake na akiacha ndevu zake ziwe nyingi. Hii ikiwa ndio sunna ya tano, ifau lihyati wa huwa tarkuha. Ifau lihya ni kule kuziacha ndevu bila kuzigusa, wa adamu taarudhi laha, na bila kuzigusa.
ima kwa kuzipunguza, kwa kuzikata. Haifai, ni haram katika sheria. Na Sheikh hapa ametukumbusha kwamba hukumu ya halqu lihya ni haram, yuhramu halqu lihyati, ni haramu Muislamu kunyoa ndevu zake, kwa hadithi nyingi ambazo zimekuja za Mtume sallam akisema jazu ashawariba wa arkhu alliha, punguzeni mashurubu na acheni ndevu bila kuzigusa. Khalifu almajus, mwakhalifu wa majus au mwakhalifu wale makafiri. Sunna ya sita ya pia ya fitra ni alistihdad, ni kule Muislamu kunyoa zile nyele za sehemu ya siri kule chini, sehemu ya siri katika pia maumbile ya mwanadamu anahitaji kila baada ya muda fulani basi asafishe. Sunna ya saba za fitra alkhitan walkhifad, ni kule kutahiriwa mwanamume wa mwanamke. Na kwa mwanamume kama kawaida anatahiriwa, anakatwa ile ngozi ya juu, na mwanamke pia anakatwa sehemu ndogo ya juu pale, katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya nane ya pia ambayo ya maumbile, taqlimu al-adfari, kukata zile kucha na kupunguza kila baada ya muda unazipunguza, pia ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natful ibti ya tisa ni kule kusumua au kung'oa zile nyele ambazo zinakuwa katika makwapa, pia ni katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghasul baramiji ya mwisho ni kuosha zile sehemu ambazo zinakaa uchafu kwenye vidole, na utaona katika picha hapa ya kitabu chako hiki kinakuishiria zile sehemu kwamba zinakuwa zinakaa chafu chafu mara nyingi. Basi ni vizuri usugue na maji katika moja ya usafi wa Muislamu akiwa anataka kuishi maisha akiwa ni msafi. Kwa hivyo kwa fupi, hizo ndizo sunna 10 za maumbile ya mwanadamu lazima afanye katika maisha yake, ima kuondosha kabisa au kubakisha kama ndevu, usafishe vizuri, au kung'oa kama tulivyosoma. Tukienda katika masala mengine ya tahara, ni muhimu zaidi ni alwudhu. Masala ya udhu, ya kutawadha, alwudhu kama alivyotuelezea Shekhe hapa, na masala haya ibada muhimu hii ya kuswali Muislamu kabla hajasimama kuswali, basi ni lazima ajiandae katika maandalizi haya, na udhu ni moja katika yale masharti ya swala. Sheikh hapa tuambia alwudhu lughatan alhusnu wanadhafa. Wudhu katika lugha ya Kiarabu ni husn, maana ni ile uzuri na usafi anayefanya Muislamu. Walwudhu shar'an, na wudhu katika maana ya kisheria, istimalu almai fi a'dha'i makhsusatin bi niyyati tatahhur, ni kutumia maji Muislamu kuosha sehemu au viungo ambavyo kwamba makhsusa vilivyochaguliwa, biniyati tatahur, kwa nia ya kujisafisha. Hukmu alwudhui, masala ya kwanza hapa Sheikh amesema katika somo hili la udhu au maudhu hii ya udhu, tutajifunza taarifu alwudhu, maana ya udhu, hukmu ya udhu, fadla ya udhu, sifa ya kutawadha, masharti ya kutawadha, faradhi za kutawadha, sunna za kutawadha na nawaqid, mambo yanaharibu udhu. Haya ndio mambo muhimu katika usafi wa Muislamu ili asimame mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutapitia kwa ufupi, na kitabu kimeelezea kwa urefu. Utapata kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, utasoma vizuri zaidi. Hukmu alwudhu, hukmu ya kutawadha. Alwudhu imma wajibun wa imma mustahab. Alulama watuambia wudhu imma ni wajib au ni sunna, imma lazima au ni sunna. Yajibu alwudhu li thalathati ashya. Wudhu ni wajib, ni lazima kutawadha mtu kwa kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza as-sala, ukitaka kuswali lazima utawadhi. At-tawafu bil Kaaba, jambo la pili ukitaka kutufu bil bait.
Ile Alkaaba kutufu lazima uwe na udhu. Masul mashafi, ukitaka kugusa msahafu au kushika msahafu lazima uwe na udhu. Kwa ni sehemu zile ambapo kwamba mambo matatu ambayo ni muhimu Muislamu akitaka kufanya mpaka awe na udhu. As-sala, kuswali swala tano, swala za sunna. At-tawafu, kuzunguka al-Kaaba. Masul mashafi, kushika msahafu. Kipande cha pili au sampuli ya pili ya udhu ni udhu ambao kwamba ni mustahab. Mustahabu alwudhu fi ma'da dhalika, ni sunna kutawadha kwa sio kwa haya mambo matatu: swala na kutufu, kuzunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba na kugusa msahafu. Tena mengine yote ni sunna, yote katika sunna. Utakayofanya pengine kutaka kabla hujalala utawadhi ni sunna, ukitoka nyumbani utawadhi ni sunna. Ni sunna ni nyingi sana. Fadhailu alwudhu, fadla na faida ya kutawadha pia tunaelezea hapa, tutazungumzia kwa ufupi sana. Faida ya kwanza, sababu limahabbatillah, kitawadha basi ni sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaorudi kwake, naomba msamaha sana, na wale wanaojisafisha wakiwa na usafi, kutawadha, kiwa miili yao ni safi, basi hawa ni wale watakopata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili ya udhu ni alamatu li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni alama zile sehemu za udhu siku ya Kiyama, haithu yatuna yawm alqiyamati ghurran muhajjalin. Ummati Muhammad siku ya Kiyama utatambulikana, utajulikana kwa zile sehemu za udhu zitakuwa zinatoa nuru au zinatoa mwangaza. Faida nyingine, takthiru dhunubi wal khataya, kutawadha pia faida yake kubwa ni kufuta madhambi, yale madhambi uliyofanya kutoka swala ile uliyotawadhi mpaka swala nyingine. Kwa mfano kutoka dhuhur mpaka kufika al-asri, basi ukitawadha yale madhambi yote yanafutika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa ta'ala, msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida nyingine ya kutawadha, rafu lidarajat, inainua daraja ya Muislamu, hasa daraja zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama peponi katika janna. Basi kwa sababu ya kutawadha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuinua zaidi, anampatia ile daraja kubwa, cheo kikubwa katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fadhail na faida ya kutawadha ni nyingi, sio hizi peke yake, bali alulama walfuqaha rahimahumullah wamezungumzia kwa urefu sana. Sifatul wudhu, namna ya kutawadha kama alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sifatul wudhu. Tumewekewa kwa picha hapo, utaziona picha kupata kitabu inshallah. Tuelezee tu hapa kwa ufupi. Kwanza, istihdharu niyati fil qalbi, ni kutia nia moyoni. Pili, atasmia ni kusema bismillah. Tatu, ghusl kaffaini, kuosha viganja viwili mara tatu. Atasawuku, kupiga mswaki. Wa mahalu inda almadmadha, na mswaki unapiga pale ukisukutoa maji ndio unapiga mswaki. Atamadmudhu walistinshaq walistintharu, kusukutoa maji, kutia pwani, kutoa. Kisha ya sita, ghusl wajhi, kuosha uso mara tatu, katika sifatu wudhui nabii sallam, namna alivyotawadha Mtume wetu sallam alikuwa akiosha uso mara tatu, maa tahlili lihyati, pamoja na kufikisha maji ndani ya ndevu. Wa haddul wajhi, na mpaka uso ni kuanzia mwanzo wa nyele hapa, mwanzo wa nyele hapa mpaka chini ya kidevu, na kwa upana wake ni kuanzia sikio mpaka sikio lingine, mwanzo wa nyele mpaka sehemu ya ndevu, kisha sikio mpaka sikio. Hii ndio mpaka wa kuosha uso. Kisha sifa nyingine ya kutawadha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghaslu yadi al-yumna min atrafi al-asabi, ni kuosha mkono wa kulia kuanzia vidole hapa Anzia hapo oshe mpaka ufike kwenye visukusuku viwili mara tatu. Mashu rasi, pangusa kichwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha uregeshe mikono yako katika sifatu wudhuihi sallallahu alaihi wasallam. Mashu wasati ludhunaini bisababataini, upanguse vile vile ndani ya masikio na vidole hivi bahameni juu yake ya masikio, ndani na juu ya masikio katika sifatu wudhui sallallahu alaihi wasallam. Ghaslu ar-rijl al-yumna ila al-ka'baini thalatha marrat wal-yusra kadhalik, kisha uoshe mguu wa kulia mpaka kwenye yale macho ya miguu na mguu wa kushoto vile vile mara tatu, katika sunna kuosha mara tatu na Mtume wetu Muhammad sallam. Ukimaliza ad-du'a ba'da al-faraghi min al-wudhu, usome ile dua. Ukimaliza kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Hapo utakuwa umekamilisha au umetawadha kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa picha pia utaona katika kitabu kisoma inshallah kwa urefu sana. Kisha tuje katika shurutul wudu, masharti ya alwudu, yale maji sasa, yale maji ambayo unatumia. An yakuna almau tahuran, yao yale maji ni masafi. Masharti ya kutawadha, maji ni masafi. An yakuna almau mubahan, maji ni maji halali. Fala yakunu masruqan, asio ni maji ambayo kwamba yaliyoibwa, chukuliwa mahali kwa nguvu. Izalatu ma yamna usulu alma ila albashara kadihanati wa nahwiha, uondoshe kila kitu ambacho kwamba inazuia maji kufika katika ngozi. Kama kuna kitu juu yake basi uondoshe, kama ni pengine ni mafuta yale mazito au imeshika kitu fulani basi uondoshe. Isbaghu alwudhu, sharti nyingine ni kule kufikisha maji ya udhu kila sehemu. Isbagh, kufikisha maji kila sehemu ni masharti ya kutawadha. Furudhu alwudhu, mambo ambayo kwamba ni lazima ya kutawadha, yale wajibat ambayo ni lazima kutawadha. Kwanza nia, ni kutia nia, mahalu alqalbu, kwa moyoni. Fardhi ya pili ghusl wajhi, ni kuosha uso, wa minhu madmadha, pamoja na kusukutua na kutoa maji. Faradhi ya tatu ni ghusl yadaini mirfaqaini, kuosha miguu miwili mpaka mikono miwili mpaka kwenye misukosuko miwili. Mashu arrasi kullihi, upanguse kichwa chote pamoja na masikio yako mawili. Ghaslu arrijlaini ma'al ka'baini, osha miguu miwili pamoja na yale macho au vile vifundo vya miguu. Ya sita ni atartibu baina al-a'dha, utawadhi kwa utaratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hizi ndizo au haya ndio misingi ya kutawadha. Ukifanya haya mambo sita basi ushatawadha. Zile nyingine ni sunna, tutakuja kusoma hizi sunna. Sunanul wudhui, sunna za kutawadha ni nyingi. Ghaslul kaffaini thalatha, kuosha viganja viwili vya mkono mara tatu, sunna. Atasawuku, kupiga mswaki ni sunna. Ghasl a'dha'i thalatha thalatha, kuosha viungo vyote mara tatu mara tatu ni sunna. Atayamunu, kuanza upande wa kulia kisha upande wa kushoto ni sunna. Italatu tahjili, kuzidisha yale maji ya udhu yafike mbele huko, ili siku ya Kiyama ile nuru yako iwe zaidi, mwangaza uwe mwangaza mwingi. Tahlilu lihya au takhlilu lihya, kule kufikisha maji ndani ya ndevu. Takhlilu ma baina sabi'i alyadaini, kufikisha maji ndani ya vidole vya mikono na vile vile vidole vya miguu. Kwa hivyo zote hizi ni katika zile sunna. Dalkul a'dha bil yadi, kusugua ile sehemu ya kutawadha vizuri ili maji yafike vizuri. Wala yaktafi birashi, asitosheke tu kurusharushia maji, bali asugue, ndio katika sunna. Al-iqtisadu bil mai, basi vile vile usisahau kutosheka na maji kidogo, usifanye israfu. Kutawadha israfu ni haramu. Kwa hivyo ujue kwamba ukitawadha lazima ujue kutumia maji kwa upole sana, usitumie maji mengi. Ad-du'a ba'da al-wudhu, kusoma ile dua baada ya kumaliza.
Tawadha pia ni katika sunna. Kisha sunna ya mwisho salatu rak'ataini ba'da alwudhu'i, kuswali raka mbili baada ya kutawadha, zile sunna rak'ataini pia katika sunna ya wudhu. Tukimalizia na waqidul wudhu, yale mambo ambayo yanaharibu wudhu. Mambo yanaharibu wudhu. Jambo la kwanza, kullu khariji min as-sabili, kila najisi inayotoka kupitia au kitu kinachotoka kwa njia mbili, njia mbele, njia ya nyuma, mithal bauli walghaiti warihi, mfano mikojo au choo au haja kubwa au kutoka na upepo, zote hizi zinaharibu udhu. Ukiwa na udhu ukasikia mkojo, basi ukaenda kwa kojoa, udhu shaharibika, lazima utawadhi tena. An-nawmu almustaghriqu alladhi la yabqa ma'ahu idrak, usingizi mzito. Ukiwa umetawadha umekaa unasubiri sala, mara ukachukuliwa na usingizi mzito, basi ukiamka lazima uende ukatawadha, udhu umeharibika. Au kalighma, ya mtu pengine alikuwa na udhu kisha akili yake ikapotea akazimia, basi akipata fahamu hawezi akaswali na udhu ule alikuwa nao kabla, lazima tawadhi ndio aweze kuswali. Aklu lahmi al-ibili, kula nyama ya ngamia pia inaharibu udhu, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallam alipoulizwa, je, tawadhi kila nyama ya ngamia? Akasema naam, tawadhi ndio ili muweze kuswali. Masul farji bil yadi mubasharatan min ghairi haili, kugusa tupu yako bila ya kizuizi, kagusa kwa mkono, basi pia udhu umeharibika. Yaani mambo ambayo kwamba ni muhimu Muislamu kusoma ili ajue kwamba wakati gani udhu wake utaharibika na wakati gani udhu wake utakuwa uko sawa. Asema hapa Shekhe masail, kuna masail ya udhu. Masala kwanza, idha qama almuslimu min nawmi wa arada yatawadha min ina'in fala yaqtarifu minhu biyadihi, Muislamu akiamka kwa usingizini na akitaka kutawadhi maji katika chombo, basi asingize, asitie mkono wake ndani. Kwanza aoshe kando mara tatu, kisha ndio aanze kuingiza mkono wake. Baada ya kusafisha mikono yake miwili kando, kisha ndio achukue yale maji kwa mkono wake. Yajibu alhirsu ala isali almali likulli aludhi alwajibi ghasli, ni wajibu Muislamu afikishe maji kila sehemu ya kutawadha, wajibu, lazima ahakikishe. Al-aslu albina ala alyaqini, asli kwa Muislamu akitawadha awe na ile yaqini kwamba yeye ametawadha vizuri. Falau tayaqana at-taharata thumma shakka fi intiqadi al-wudhu bana ala al-yaqin, leo akiwa ametawadha kisha akawa na wasiwasi, je, udhu wangu umeharibika hujaharibika? Asli kwamba wewe udhu wako uko sawa. Yale mambo ya sheitani na wasiwasi wake, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Idha tawadda almuslim faghasala a'dha'a alwudhu'i marratan marratan aw marratayn aw ba'daha thalatha fa wudhu sahih. Muislamu akitawadha akiosha mara moja mara moja, kutawadha mara mbili mbili au mara tatu mara tatu, basi udhu wake uko sawa. Man salla bighairi wudhu'in nasiyan wajaba alayhi i'adatu salati hala tadhakkurihi, ile Muislamu atakayeswali bila ya udhu kwa kusahau, kisha baadaye akumbuke kwamba aliswali bila udhu, basi ni wajib, ni lazima aregelee swala yake tena, aswali tena, kwa sababu ameswali swala bila udhu. Idha tawaddaa thumma asabathu najasatun fa innahu yuzilu najasata wala yatawadda lianna hadha laysa bihadath. Kwa mfano Muislamu ametawadha kisha akakanyaga pengine najisi, basi pale atasafisha ile sehemu ya aliyokanyagia najisi au ile sehemu iliyoingia najisi. Sio lazima aende akatawadhi tena kuanzia mwanzo. Pengine umetawadha kisha ukambeba mtoto, mtoto akakojolea, basi utaosha ile sehemu, ile nguo, na utaendelea na swala yako inshallah. Mambo mengine ameeleza Sheikh kwamba hafai katika kutawadha, ambao ni bid'a, makosa kisheria. La yanbaghi, haifai aljahru biniyati inda alwudu, kusema ile nia wakati ukitawadha, sema na wetu tawadhu, hiyo haifai. Nia ni moyoni tu inatosha.
Alisrafu fil mai, haifai kufanya israfu katika kutawadha. Ziyadatu ala thalathi ghasalati, kuzidisha mara tatu haifai. Haya mambo yote hayafai. Adamu isbaghi alwudhu, katika mambo ambayo kwamba takana Muislamu azingatie akitawadha, basi kule kufikisha maji kila sehemu. Ikiwa atakuwa amefikisha nusu nusu, basi itakuwa udhu wake umeharibika. Adamu ghasl ka'baini, usioshe pengine miguu yako miwili, ile sehemu za macho ya miguu, vile vifundo asifike maji, hiyo pia ni hatari, lazima uzingatie. Adamu ghasl mirfaqaini, usifikishe maji kwenye visukusuku viwili, lazima uzingatie. Fikishe maji. Adamu ghasl bayad alladhi baina al-udhuni, fikisha maji kwenye sehemu hizi ambapo kwamba baina ya sikio na nyele za ndevu, muhimu sana. Yote haya takana Muislamu akitawadha basi au ni mwenye kuzingatia. Masala ya mwisho katika tahara hapa ni almasu alkhuffaini. Katika darsa hii ambapo kwamba ya leo ya pili ni kupangusa zile khufi mbili, waljawrabaini na soksi, waljabira walisabati walusuk, na ukifunga lile bendeji, mtu amevunjika mkono basi amefunga ile bendeji kubwa ile, basi anapangusa juu yake. Alkhufu ma yulbasu ala rijli min aljildi, khufu manake ni ile kile kiatu ambacho kwamba unavaa juu ya unatia mguu wako, sinakuwa imefunika mguu wako wote. Na aljawrabu ma yulbasu ala rijli min alqutn.